Naitwa Violet Emmanuel Mbele, ni mwanachama wa Simba. Tupo hapa waandishi wa habari, kama wenzangu walivyotangulia, ni kwamba jana wenzetu wazee walikuja, walifanya press yao, lakini mpaka sasa hivi inaonekana kabisa kwamba Yanga ana dhamira ya kuiharibu mpira wa Tanzania, kwa sababu mpira wa sasa hivi umekuwa kama vita. Simba na Yanga ni watani wa jadi, miaka nenda miaka rudi. Lakini tunashangaa sasa uongozi uliokuwepo sasa hivi umeharibu kuanzia ligi, imeanza kudhamini timu 8. Tumesema hawakuelewa maana yake. Yanga imefika inachagua marefa timu inapocheza wanazionga zile timu zingine kiasi kwamba anaachiwa goli 5, goli 7. Uwezo wa Yanga ni mdogo. Sasa hivi Simba ipo vizuri na Yanga anajua kabisa kwamba Simba ipo vizuri. Kigezo cha tarehe 15 Yanga hataki kufika uwanjani, sio kusema eti kwa sababu kwa nini siku hiyo hatukwenda, sio kweli, kwa sababu anaona kabisa maduka yote aliyokuwa nayo sasa hivi yapo kwao. Kwa hiyo sasa hawana pa kupenyeza rupia zao walizokuwa wanapenyeza mwanzo. Sisi tunawaambia tarehe 15 tunawataka Yanga uwanjani waje wacheze mpira. Sisi tumejiandaa na wao wanajiandaa, ila uongozi wanashindwa kuwaambia ukweli kwamba wanataka kuileta timu. Wanasikilizia yani kelele za mashabiki wao, kwa sababu tayari walishawaaminisha kwamba hawachezi, lakini uongozi unataka kabisa kucheza na wanajiandaa, ila hawana jinsi watawaambia nini watu wao. Sasa sisi kwa presi ya jana tunawaambia kabisa kwamba Simba ipo tayari, michezo ni furaha, nchi inaitegemea sana Simba na Yanga. Sisi hivi tunaenda kwenye uchaguzi, unapoleta tafrani ya Simba na Yanga unaleta tafrani ya utawala kwenye nchi. Aangalie sasa hivi anagombea, anataka uongozi. Sasa kama hawezi kuituliza timu yake, atashindwa kutuliza hata hao wanaotaka kwenda kuwatawala. Sasa aangalie kabisa, alete timu na aiwezeshe Yanga irudi kwenye msimamo, irudi kwenye utaratibu wa utani wa jadi wa Simba na Yanga. Sasa hivi imekuwa ni vita. Anataka kutawala kwa yani iwe inashinda Yanga tu, Yanga tu. Hakuna, hamna mchezo huu. Hata si juzi tumefungwa na Singida. Tumekubali timu yetu ilichoka, tumekubali kwamba tumefungwa. Yanga hataki kukubali kwamba amefungwa. Hiyo ndo kitu ambacho kinawaathiri sana timu ya Yanga. Tunaomba kabisa, tunaomba wasimletee chokochoko huyu mama. Sasa hivi yuko kwenye tafrani hapa nchini. Tunataka siasa za mpira ziishe. Tunataka mpira uwe amani, furaha. Sasa wao wanapotaka kuleta kama ugomvi na TFF na bodi ya ligi wawe makini. Wakiondoa tarehe 15 na sisi pia tutagoma. Ina maana watakuwa wanaleta nini sasa ndani ya nchi? Simba na Yanga ndio ligi ya nchi. Sasa kama TFF na bodi ya ligi inashindwa kuzisimamia Simba na Yanga, amini kabisa mpira wa Tanzania unaenda kufa. Na sisi hatuwezi kukubali mpira ufe kwa sababu ya watu wachache ambao wanashindwa kuongoza. Kwa hiyo naomba kabisa tarehe 18 na tarehe 15, na nawaambia tumejiandaa vizuri tarehe 15. Yanga aje na tunampiga na ubingwa. Hii ndio fainali ya Simba na Yanga, ubingwa tunachukua mguuni kwa Yanga. Asanteni sana.